Kuweza kwenda kumpumzisha mpendwa wetu Grace Mapunda, moja kati ya watu ambao wamefanya poa kabisa, lakini pia wameweza kuikuza sanaa zaidi na kuweza kufikia hapa ilipo, hasa katika swala zima la sanaa ya uigizaji. Wasanii wenzake ni wengi ambao wameweza kuungana nao katika msafara huu ili kuweza tu kumfikisha, lakini pia kuweza kumpumzisha ndugu yetu Grace Mapunda. Watu wamekuwa ni wengi kabisa, crowd imekuwa ni kubwa kabisa, watu wamekuja wengi zaidi. Kama unavyoona hiyo ni picha yake, lakini pia hilo ni gari ambalo pia baadhi ya wasanii wenzake ambao wamepanda humo ambao wameweza kuingia hapa katika viwanja vya Leaders Club. Ikumbuke kwamba Grace Mapunda pia alikuwa ni moja kati ya wasanii ambao wamefanya poa kabisa kwenye huba na vitu vingi, na watu wengi wameweza kumjua huko zaidi na vitu vingine kama hivyo kama unavyoona, na hii ndilo bana jeneza lake ambalo lipo hapo katika gari hii nyeusi kama unavyoona. Mwili unaingia hapa taratibu ulikuwa ukiwa umeongozana na msafara mkubwa kabisa. Mtazamaji, tuendelea tu kutufuatilia sisi kwa sababu updates zote unakuwa unazipata hapa.
Asante ndugu zangu waombolezaji wenzangu, ndugu jamaa na marafiki, mwanzo tarehe
Yes, lakini pia watu wamekuwa ni wengi, watu wamekuwa ni wengi, ni wengi, ni wengi ambao wameweza kuja kuweza kushiriki mahali hapa.
mwili umewasili katika viwanja hivi vya Leaders Club. Dakika tu sasa tukiwa tayari kuupokea mwili katika viwanja hivi vya Leaders Club.
Wasanii wakubwa ni wengi, ni wengi, ni wengi mno.
Sasa hivi mwili wa mpendwa wetu Grace Vasco Mapunda mwili unawasili katika viwanja vya Leaders Club.
Ninavyosema ni wengi, ni wengi kweli kweli ambao wameweza kufika katika maeneo haya hapa ya Leaders Club na ili kuweza tu kuagwa, na baada ya kuagwa hapa mwili utaelekea moja kwa moja katika makaburi ya Kinondoni na mazishi ndiko yatafanyika huko.
Utakapokuwa umewasili, tutaomba vijana wetu wote, ndugu jamaa, marafiki na waombolezaji wote tuweze kusimama. Mwili utakapokuwa unawasili katika viwanja vya Leaders Club, tunaomba watu wote tuweze kusimama kwa heshima kubwa kwa ajili ya kuelekea kuhifadhi mwili ya kumkaribisha mwili wa mpendwa wetu Grace Evans Mapunda.
Pia endelea kutufuatia tu sisi kwa sababu tutakuwa tunakupatia updates zote ambazo zinahusika na unazostahili kuzipata kwa wakati. Kama unavyoona mwili wake umehifadhiwa humu katika jeneza hili katika kigari fulani hivi kidogo ambacho ndipo mwili wake ambapo umeweza kuhifadhiwa. Wasanii ni wengi ambao wameweza kushiriki, lakini pia na watu wengi wamekuwa wakishangazwa kutokana na kipi nini kinaendelea.
Watu wote naomba tusimame sasa. Watu wote tunaomba tusimame sasa.
Watu walikuwa wanaweza kumtamani kuweza kumuona zaidi katika tasnia hii, lakini pia watu wengi walikuwa wanatamani uhusika wake, watu wengi walikuwa wanatamani kuona ni kwa namna gani tasnia hii ataweza kuifikisha mbali zaidi.
Tunamuona ndugu zetu Shine wakiwa majukwani chini ya mtungi Mwamposa. Naomba watu wote sasa tusimame. Mwili huo Rise and Shine. Tunaweza tukaendelea taratibu kupokea mwili wa mpendwa wetu Grace Evasco Mapunda.
Yes, kama unavyoona watu wengi wameweza kuzunguka katika gari hili ambalo limeweza kupakia mwili kwa kutaka tu kuushusha na kuweza kupitisha na kuweza kwenda kuweza kuagwa na vitu vingine viweze kuendelea. Kutokea hapa maeneo ya Leaders Club, wasanii wamekuwa ni wengi sana na wakiwa wamevaa nguo nyeusi au nguo za rangi nyeusi wengi wao, na hawa wote wameweza kufika hapa ili kuweza tu kumsindikiza ndugu yao Bwana Grace Mapunda. Ndio jeneza hilo ambapo linabebwa taratibu na wasanii wenzake ambao pia wameweza kuhusika kwa namna moja ama nyingine katika kuweza kumsindikiza, na ndipo mwili unaingia taratibu katika viwanja hivi vya Leaders Club, na hii yote ikiwa tu ni kuweza kumwaga ndugu yetu, mpendo wetu, mama yetu mwana Grace Mapunda. Na hapa tuko katika viwanja vya Leaders Club, ndipo ambapo ataagwa hapa na mara baada ya kutokea hapa tutaweza kuelekea kule Kinondoni makaburini ambapo ndiko ataweza kuhifadhiwa huko, na masuala mazima ya mazishi yataendelea na yatafanyika huko. Kumbuka kwamba marehemu alikuwa ni mwenyeji wa Ruvuma, lakini pia kazi yake, lakini pia kipaji chake cha sanaa ameweza kukifanyia kwa ukubwa zaidi katika jiji la Dar es Salaam. Endelea kutufuatia sisi kama Wabobezi, tutaweza kukufikia updates zote ambazo unastahili kwa muda na wakati wowote ule.
Ndipo ambapo ameweza kuwekwa na mwili wake umeweza kuhifadhiwa mahali hapa. Kama unavyoona ndugu mtazamaji wa Wabobezi TV, ndipo ambapo mwili utaweza kuwekwa na masuala mazima ya kuweza kumuaga yote yatafanyika hapa. Crowd imekuwa ni kubwa, watu wamekuwa ni wengi zaidi kutokea hapa viwanja vya Leaders. Tunaona wasanii wengi hapa ambao wamehusika. Tunamwona Ben Kinyaiya yuko hapa, lakini pia tunamuona master kabisa wa Bunji Isalito yuko hapa pia na yeye. Wasanii wamekuwa ni wengi, ni wengi, ni wengi mno. Kina Masantura wote wako hapa, kina maufundi wameweza kuhusika katika msiba huu na vitu vingine vinakuwa vinazidi kwenda sawa. Na hii yote ni kwa sababu tu ya kuweza kumsindikiza mpendo wao, mama yetu, ndugu yetu, Bwana Grace Mapunda. Yes, lakini pia tunaona ndugu na familia wakiingia taratibu katika kuweza kuaga mwili huu wa Grace Mapunda. Wameweza kukaribishwa kwa utaratibu kabisa na watu wengine hapa. Hakika inasikitisha, lakini hakika inahuzunisha sana kwa yule ambao walikuwa unamtegemea kumuona katika tasnia hii kuweza kuifikisha mbali zaidi, alafu then leo hii anaweza kupotea, lakini pia kuweza kupungua kitu fulani katika tasnia hii. Huenda pengo litakuwa ni kubwa na kuzibika kwake kutakuwa ni kugumu sana kutokana na yale makubwa ambayo amekwisha kuyafanya katika tasnia. Ukizungumzia tamthilia ya Huba ambayo inaonyeshwa katika kingamuzi cha DSTV bila kumtaja Grace Mapunda, pia kuna baadhi ya vitu ambavyo vinakuwa havijakamilika, kwa sababu movie hiyo pia imeweza kufanya na yeye pia kwa ukubwa zaidi na kuweza kuifikisha pale ambapo ipo. Pengo linazidi kuonekana. Ni nani ambaye ataweza kuliziba pengo lake? Je, kutatokea mtu wa kuweza kuziba pengo lake au hakutakuwa? Endelea kutufuatilia sisi kama Wabobezi TV kwa sababu updates zote tutakuwa tunakufikishia hapa kwa muda wowote kabisa.